Yo, mambo vipi mtazamaji wa Nashon TV, na hapa leo tupo kuletea habari kubwa ambayo imetoka katika klabu ya Simba, ambapo Simba wamethibitisha kuachana aliyekuwa beki wa klabu hiyo, beki wa kati Henock Inonga Baka, ambaye sasa ameonyesha kuto kuendelea na waajiri wake hao wa zamani ambao wametumikia klabu hiyo kwa misimu mitatu mfululizo na akiwa katika kiwango bora sana katika misimu aliyotumikia Simba. Simba wanaachana na Henock Inonga Baka ikiwa ni katika process za kuendelea kuboresha kikosi chao kwa ajili ya msimu wa 2024 2025. Kwa hiyo Simba wameamua kuachana na Henock Inonga Baka na kutafuta mbadala wake, ikiwa ni moja ya marekebisho ambayo yanatakiwa kufanyika ndani ya kikosi hicho, ambapo Henock Inonga Baka ametoka kutuhumiwa katika tuhuma mbalimbali kwamba anauza mechi, kwa sababu tunaona ile mechi ya Yanga alitoka dakika za mwanzoni tu akatoka. Kwa hiyo na Henock Inonga Baka ameamua kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine, ikiwa ni kukwepa tuhuma zile ambazo zilikuwa zikimfuata. Na hii imekuwa ni sio jambo geni, kwa sababu tumeona kule alivyokuwa katika mapumziko yake kule Paris, alifanikiwa kufanya pre-contact na waajiri wake wapya ambao wanasemekana ni FAR Rabat, wanamtaka kwa ajili ya msimu wa 2024 2025. Henock Inonga Baka sasa ameachana rasmi na klabu ya Simba na kwenda kutafuta malisho mengine sehemu nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani Simba inataka kujenga kikosi kilicho bora, kwa sababu ukiona wameachana na beki aliyekuwa anapiga kazi kama yule, kwa hiyo ujue kuna vitu vinaendelea katika klabu hiyo. Na tunaona Ahmed Ally amesema kuna vitu vinashushwa kwa ajili ya kuendelea kuboresha kikosi chao ambacho ni cha Simba Sports Club. Kwa hiyo mtazamaji wa Nashon TV, endelea kusalia hapa hapa ili uweze kupata taarifa mbalimbali tunavyoziweka mara baada tu ya kuziweka hapa. Nikusii tu subscribe, like, comment, ushare na wenzako waweze kupata taarifa hii. Pia utani on notification ili wa kwanza kupata taarifa mara baada ya kuziweka hapa Nashon TV. Mimi sina la ziada zaidi, nikutakia tu uwe na siku njema. Mimi ni Nashon TV TZ kutoka Nashon TV. Asante.